Felix Wazekwa ni kama TBT lakini sio TBT vile.
Si TBT sana, iko vizuri.
Si TBT. Msikilizaji hujambo, kwa moyo mkunjufu siku nyingine tena ilivyo desturi kila Thursday baada ya taarifa zetu upeo wa Radio Maisha ni kipindi unachokienzi, kipindi cha Kenyaleo. Karibu sana kutokea kokote kule unakosikilizia. Mimi naitwa Dalmas Sakali.
Naitwa Solomon Zuli. By the way, my brother, welcome back from Machakos County.
Machakos nirudi the same Thursday.
Haukukaa sana Machakos. Ungeenda ukasample sample kidogo Machakos jamani.
Au ni nini wewe? Why are you shouting now?
No, I'm not shouting.
But it was a good experience kwenda katika ile White House kuzungumza na gavana Wavinya Ndeti na who knows, next week kaka, kuna uwezekano tena Kenyaleo will be on the road.
Oh, yeah. Why not?
Tunapika piga mambo.
We come on the road in Nairobi County.
Tuingie Nairobi.
Yeah. Ukimuuliza
Kuna pendekezo la Makueni, nimeona pia Kiambu na Nairobi.
Oh, we do Nairobi.
We do Nairobi.
If you ask Mr. Irungu Nyakera, atakwambia we do Nairobi.
Yes. Okay. But sasa sijui
Because there are so many things that Governor Sakaja needs to answer. Right? A lot.
Eti unasemaje Bwana Nyakera?
Iko maneno nyingi sana serikali ya kaunti inataka kujibu, kwa hivyo tufanye Nairobi.
Tufanye Nairobi.
Tufanye Nairobi. Nitakuwa hapo, hata nitaweka mafuta.
Utaweka mafuta? Si ni hapa tu.
Nitaweka mafuta.
Or are you planning something?
Inaweza kuwa ni mafuta ya helikopta nawe.
Hatuna mpango.
Inaweza kuwa ni mafuta ya angani. Sio lazima yawe mafuta ya barabarani wala.
Hatutaki kuwa na makosa yote siku moja, ni nyingi. Wacha tuende tu polepole.
Alright. Karibu sana Mr. Irungu Nyakera, DCP patron katika kaunti ya Nairobi. And of course my good friend, none other than Mr. Joshua Nyamori, governance and policy expert. Karibu sana.
Asante.
Good to see you, Mr. Joshua. Long time.
Long time, nifurahi kurudi tena leo na kutana na rafiki yangu Nyakera.
Umesema kulikuwa na vitu ulikuwa mnaongelea chini ya maji.
Nyakera ni mtu wangu.
Kulikuwa na vitu mlikuwa mnaongea chini ya maji. What were you telling him?
Ama mlikuwa mnatishiana?
Kuna kitu ulikuwa unamwambia?
Nimesikia koti imekubali IEBC. Sasa wakuwe sworn in. So najaribu kuambia Nyakera hawana excuse sasa. Excuse ya IEBC wanapiga kelele barabarani. Sasa let's prepare for election.
No, actually,
Unajaribu kumwambia nini? They are going home.
Sisi tuko home.
They can't win.
Sisi tuko home.
They can't win.
So si tunangoja ile one term iishe tuanze.
Umejua wamekuwa na excuse ati, Oh, ni IEBC, oh, ni sababu wa barabara wakipiga kelele barabarani.
Mr. Nyakera is saying wako home.
Sasa IEBC imetengenezwa. Let's prepare for elections now.
Na labda tukukumbushe msikilizaji kwamba utapata nafasi vile vile kuchangia kipindi hiki kupitia 0719012700, 0719012700 na katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bila kupoteza muda, tuanze na Irungu Nyakera ambaye kabla ya kuwa DCP patron hapa Nairobi amekuwa PS katika wizara mbalimbali ikiwemo wizara ya fedha na vile vile wizara ya uchukuzi. Amefanya kazi pale KEMSA akiwa board chair.
Chair. Yeah, chairman.
Board chair pale KEMSA, amekuwa KICC kabla ya kuambiwa wewe umeanza kuonekana katika upande ule mwingine, ondoka basi.
And Dalmas is also going for the governorship in Nairobi County.
Nairobi County.
Yes.
Aha.
Yes.
Labda tuanzie hapo hapo, Bwana Nyakera. Rais William Ruto anasema kwamba nyinyi mnapanga njama ya kumpindua kutoka mamlakani.
Hakuna mtu anapanga ako na njama ya kupindua Rais William Ruto. Kile kinafanyika ni tunamkumbusha zile agenda zile zilikuwa kwa manifesto yake, zile promises alipatia Kenyans, hata si zamani, 3 years ago. Na tukimkumbusha anaenda anapatiana story ingine. Sasa tulisikia akisema story ya jobs. Yet kwa manifesto tulisema tutapatia 4 million youth kazi. Sasa kukuja kumwambia ati youth hawana kazi, anasema kwani hawakuwa na walikuwa na during Kenyatta, kwani hawakuwa na, pia walikuwa na kazi? Kwani kwa Kibaki walikuwa na kazi? Yeah, so yeye ndiye ana change goalpost. The promises have not been kept. Hiyo ndio shida. Maneno ya extrajudicial killings, na ninajua tutaongelea zaidi. One of the promises zenye tulikuwa, mi nilikuwa Kenya Kwanza as Farmers Party then. One of the promises tulipatiana is that hakuna Mkenya atawahi kuuawa. Yeah?
Na askari through use of hiyo extra force. Yeah. Sahi is a complete different thing. Actually, President jana alisema watu wakuwe wanashutiwa kwa mguu. Leo mtu yake Nelson Koech amesema actually washutiwe wauliwe. So completely different. Ukienda maneno ya kutumia DCI, ya na KRA na EACC, one of the promises yenye tulipatia Wakenya is that we will not use government institutions kupigana kisiasa. Saa hii tumeona ule MP wa Manyatta na those young people wa DCP, Wanjiku Thiga na ule Kawanjiru Kinyanjui, wamepelekwa kotini on account of terrorism. Yeah? Yet kule hivyo Homa Bay, venye tuliona venye kulichomwa, wenye walipelekwa on arson charges. Yeah. So you see that now inaonekana, inaonyesha that the serikali it has gone back on all those promises zenye tulipatiana during campaigns. Sasa tumeingia siasa.
Na labda tumlete Bwana Nyamori katika mazungumzo haya. Hizi orders hizi ni kitu gani? What is happening? Shoot to kill, shoot to sijui the foot, sijui shoot. I mean, what is happening, Bwana Nyamori?
First I want to talk about what the president said and what the CS Murkomen said. I don't want to talk about the MP because I think those are the duty bearers in government. In my view,
Oh, he's a small person for you to answer.
No. He's not a duty bearer. He's not in government.
He's in government.
He's just an MP.
Oh, okay.
He's just an MP.
He represents people.
He's a politician.
But do you think he was off? Do you think he was off? Let's start with today's.
Let me start by addressing what the CS Murkomen said, alafu nikuje what the president said, then maybe I'll comment on what the said.
Oh, all right.
Now, I've listened to your clip ya Murkomen severally. And hakuna venye nani alisema shoot to kill. Not in that clip. Okay? Kitu alisema if somebody approaches and is trying to storm police stations, you can use your firearm. That is in law. It is possible that angeisema better. Okay? But ukiangalia Article 238 on national security, the police is mandated to ensure security of the country, security of our national installation, security of the people, and security of property. Okay? And in doing that, they are allowed to use force. Secondly, ukiangalia the National Police Service Act, specifically section 60 and 61, police from 58 to 60, I think, police wamekubaliwa ku use force. And that force includes lethal force. Now, from independence, tumekuwa tukibudget for arms for the police. Those arms include bullets and guns. So as a country, we are conscious that tumepatia polisi a gun and a bullet to use to protect life, property, and secure the country. Okay? So what am I saying? That we should not cheat our children that police cannot shoot. Police can shoot. Only that the law inasema kwamba polisi wakishoot, the question that they will then be asked, they have a discretion to choose whether to choose or to shoot or not. That discretion is not on anyone. It is on the policeman who has a gun. But your discretion, the question then that will be asked is that, was it reasonable and justified? Was it reasonable and necessary?
All right.
Okay? Now, there are moments when it is reasonable and necessary. A policeman kama huyu polisi mama alikuwa anakuwa attacked by a mob. Kama angekuwa na gun, she would have been justified. And it would have been reasonable for her to use live ammunition in such a case. If a police station that has armory and have suspects kwa cell inakuwa attacked and raided by people who are throwing stones and breaking things and burning vehicles, police can use guns. And when a gun is used, one of the most likely outcome is that mtu anaweza kufa. Okay? Ni two, police protocols then require the policeman to make decisions, and they are trained on how to make decisions. And when police misuse arms, kama ule mwenye ali misuse arms in shooting, was it Kariuki?
Kariuki, yes.
In the street, that one should go in for murder. But then there are instances when police are justified to use arms.
All right.
Yeah.
So Dalmas, sijui kama I'm getting this wrong. So basically what you're saying, Mr. Nyamori, is that it's justified to kill Kenyans, right?
That is your language. That's not what I'm saying.
That's what you're saying.
You know, I'm a trained lawyer, so we are trained. You cannot, you cannot turn what I'm saying.
No, okay,
What I'm saying is this.
Yes.
We should be able to tell Kenyans the truth.
Okay.
That police are allowed to use arms, to use force, including lethal force.
Okay.
That decision on how to use it, at what point to use it, and how to use it is not on somebody else. It is on that policeman who has a gun.
Okay.
Akona discretion. But that discretion is defined how he's supposed to use it by law. Na sheria inasema kwamba lazima kama anataka kutumia arms, I make sure kwanza kwamba it is reasonable and it is justified or necessary.
Okay.
Okay?
Okay.
So a policeman just taking a gun and showering at a crowd, that is not, it's not necessary.
That is wrong.
It is not reasonable.
Okay.
But a policeman under attack, a policeman trying to save property from being looted, destroyed, burned, a policeman trying to save life is justified to use arms.
So basically,
No,
And even in that use of arms, let me just finish. In that use of arms, there are sequences on how you should escalate the use of arms.
yes, Okay.
Okay? First, it should be probably to scare.
So Murkomen was right.
by shooting in the air. Murkomen was right to the extent the police can use arms.
Okay.
Okay.
Okay?
Okay.
Yes.
So the question is, swali kabla tumlete, naona Nyakera na washawasho hapa. Swali Bwana Nyamori ni, so if it's in the law na ipo katika I want to believe JD ama whatever that is, katika mwongozo wa kikazi wa maafisa wa polisi kwamba kutatokea wakati ambapo itabidi ame make that decision ama afanye uamuzi wa kutumia a firearm, and to what extent the impact itakuwa, mbona rais awaambie? Mbona waziri awaambie? I mean, you're making it look like it's part of the job, the training, and so the police officers should be able to know. So rais anaingilia wapi? Waziri wa usalama hivi mbona anakuja kuambia?
Dalmas, saizi tuko Radio Maisha studio.
Yes.
Na tunaongea juu ya arms. Na mimi hapa nasema police can use arms. And I'm saying that when it becomes necessary and justified, then they should use it, but they should not misuse it. Nasema kama mi naweza sema, mbona president asiseme?
So wewe ungekuwa ni afisa wa polisi katika maandamano ambayo tumekuwa tukishuhudia, unadhani ni wakati gani ambapo wewe ungekuwa ni afisa wa polisi unge make the decision ya kuweza kuua?
If it gets to a point yenye a goon is attacking another person and most likely going to kill that person, and there is no way I can stop them from killing that person, I will shoot.
To kill.
I will shoot. I will shoot, and you stopped me when I was saying that there are levels of escalation. One should be to scare. Okay? If that is not possible, to disable.
Okay.
And then the other one Is, huh?
If that is not possible? If that is not possible?
If that is not possible, you know, one the bullet goes out.
Yeah.
One the bullet goes out, one of the most likely,
You cannot reverse it.
Yes.
One of the most likely outcomes is that that person will die.
Outcome.
Okay.
Okay? So we should teach our children that when a policeman shoots, whether he aims, he wanted to I mean, to disable you or not, there is likelihood unaweza kufa.
Okay. Tumlete Bwana Nyakera katika mazungumzo haya, na Zuli, utanikumbusha tutarudi kwa story ya conduct ya police officers, kwa sababu tumeona kuna mtoto wa miaka 12 anafyatuliwa risasi akiwa katika nyumba yao kabisa.
And Dalmas, tukisalia kwenye hiyo story, but I think Mr. Nyamori pia he ought to know ya kwamba tulipoenda maandamano, there are people who met their parents there.
Kuna watu walienda, unapata mzazi wako ndo afisa wa polisi.
Yeah, and that is why that No.
So do you kill your son?
That is why I'm saying, you are trying to insinuate kwamba policemen go to maandamano to just kill and shoot. Okay? That is not the, I mean, these policemen are Kenyans. Okay?
Yeah.
These policemen are sons, they are husbands, they are fathers. Okay? They are mothers. Okay?
Yeah.
Kuna ule Gen Z alikutana na mama yake. Okay? Yeah. So we should know that they are part of our community. It's only that they have a responsibility. And that responsibility is to protect property, to protect life, and to protect the stability of the country.
Okay. Bwana Nyamori, ikifikia mahali uone tumekufinya sana, sema tu wewe sio msemaji wa hii serikali.
No, what? You see,
Bwana Nyakera.
Yeah, yes, Mr. Nyakera.
Last week nilienda kule KNH kwenda kutembelea wale wenye walikuwa wame kuwa shot ile maandamano ya 25th. And I can tell you I walked to about three of the wards. Na I found there's a gentleman mwenye had eight bullets. Yeah. I don't understand what kind of confrontation they had with the police for the police to shoot them eight times. Yeah.
Hakuwa na grenade.
Hakuwa na grenade. Alikuwa ameenda maandamano. I met one of my coordinators. Alikuwa pale nyumbani, alipatwa pale kwao nyumbani Dagoretti South, akiwa pale nje ya kwa gate ya one of the elders, huyu mama ya Dennis Waweru, wakama wanaongea, and a policeman got off gari yake, akamshoot mara nne kwa mkono. Actually, vile nilimwacha alikuwa ametolewa bullets tatu, ya nne ilitolewa after. Yeah. Hivyo tu, na ni msichana, yeah? Hata si kijana ati alikuwa kule hivyo. So when we say that these policemen are Kenyans, hata sielewi which Kenyans, yeah? Nafikiria about the ile hiyo ya kusema ati kuprotect
Karibu sana.
Asante.
Good to see you, Mr. Joshua. Long time.
Long time, nimefurahi kurudi tena leo na kutana na rafiki yangu Nyakera.
Umesema kulikuwa na vitu ulikuwa mnaongelea chini ya maji.
Nyakera ni mtu wangu.
Kulikuwa na vitu mlikuwa mnaongea chini ya maji. What were you telling him?
Ama mlikuwa mnatishiana?
Kuna kitu ulikuwa unamwambia.
Nimesikia koti imekubali IEBC sasa wakuwe sworn in. So najaribu kuambia Nyakera hawana excuse sasa. Excuse ya IEBC wanapiga kelele barabarani. Sasa let's prepare for election.
No, actually,
Unajaribu kumwambia nini? They are going home.
Sisi tuko home.
They can't win.
Sisi tuko home.
They can't win.
So si tunangoja ile one term iishe tuanze.
Umejua wamekuwa na excuse ati, Oh, ni IEBC, oh, ni sababu kwa barabara wakipiga kelele barabarani.
Mr. Nyakera is saying wako home.
Sasa IEBC imetengenezwa. Let's prepare for elections now.
Na labda tukukumbushe msikilizaji kwamba utapata nafasi vile vile kuchangia kipindi hiki kupitia 0719012700, 0719012700 na katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bila kupoteza muda, tuanze na Irungu Nyakera ambaye kabla ya kuwa DCP patron hapa Nairobi amekuwa PS katika wizara mbalimbali ikiwemo wizara ya fedha na vile vile wizara ya uchukuzi. Amefanya kazi pale KEMSA akiwa board chair.
Chair. Yeah, chairman.
Board chair pale KEMSA, amekuwa KICC kabla ya kuambiwa wewe umeanza kuonekana katika upande ule mwingine, ondoka basi.
And Dalmas is also going for the governorship in Nairobi County.
Nairobi County.
Yes.
Aha.
Yes.
Labda tuanzie hapo hapo, Bwana Nyakera. Rais William Ruto anasema kwamba nyinyi mnapanga njama ya kumpindua kutoka mamlakani.
Hakuna mtu anapanga, ako na njama ya kupindua Rais William Ruto. Kile kinafanyika ni tunamkumbusha zile agenda zile zilikuwa kwa manifesto yake, zile promises alipatia Kenyans. Hata si zamani, 3 years ago. Na tukimkumbusha, anaenda anapatiana story ingine. Sasa tulisikia akisema story ya jobs. Yet kwa manifesto tulisema tutapatia 4 million youth kazi. Sasa kukuja kumwambia ati youth hawana kazi, anasema kwani hawakuwa na walikuwa na during Kenyatta, kwani hawakuwa na, pia walikuwa na kazi? Kwani kwa Kibaki walikuwa na kazi? Yeah, so yeye ndiye ana change goalpost. The promises Have not been kept. Hiyo ndio shida. Maneno ya extrajudicial killings, na ninajua tutaongelea zaidi. One of the promises zenye tulikuwa, mi nilikuwa Kenya Kwanza as Farmers Party then, one of the promises tulipatiana is that hakuna Mkenya atawahi kuuawa, yeah, na askari through use of hiyo extra force, yeah. Sahi is a complete different thing. Actually, President jana alisema watu wakuwe wanashutiwa kwa mguu. Leo mtu yake Nelson Koech amesema actually washutiwe wauliwe. So completely different. Ukienda maneno ya kutumia DCI, ya na KRA na EACC, one of the promises yenye tulipatia Wakenya is that we will not use government institutions kupigana kisiasa. Saa hii tumeona ule MP wa Manyatta na those young people wa DCP, Wanjiku Thiga na ule Kawanjiru Kinyanjui, wamepelekwa kotini on account of terrorism. Yeah? Yet kule hivyo Homa Bay venye tuliona venye kulichomwa, wenye walipelekwa on arson charges. Yeah? So you see that now inaonekana, inaonyesha that the serikali it has gone back on all those promises zenye tulipatiana during campaigns. Sasa tumeingia siasa.
Na labda tumlete Bwana Nyamori katika mazungumzo haya. Hizi orders hizi ni kitu gani? What is happening? Shoot to kill, shoot to sijui the foot, sijui shoot. I mean, what is happening, Bwana Nyamori?
First I want to talk about what the president said and what the CS Murkomen said. I don't want to talk about the MP because I think those are the duty bearers in government. In my view,
Oh, he's a small person for you to answer.
No. He's not a duty bearer. He's not in government.
He's in government.
He's just an MP.
Oh, okay.
He's just an MP.
He represents people.
He's a politician.
But do you think he was off? Do you think he was off? Let's start with today's.
Let me start by addressing what the CS Murkomen said, alafu nikuje what the president said, then maybe I'll comment on what the said.
Oh, all right.
Now, I've listened to your clip ya Murkomen severally. And hakuna venye nani alisema shoot to kill. Not in that clip. Okay? Kitu alisema if somebody approaches and is trying to storm police stations, you can use your firearm. That is in law. It is possible that angeisema better. Okay? But ukiangalia Article 238 on national security, the police is mandated to ensure security of the country, security of our national installations, security of the people, and security of property. Okay? And in doing that, they are allowed to use force. Secondly, ukiangalia the National Police Service Act, specifically section 60 and 61, police from 58 to 60, I think, polisi wamekubaliwa ku use force. And that force includes lethal force. Now, from independence, tumekuwa tukibudget for arms for the police. Those arms include bullets and guns. So as a country, we are conscious that tumepatia polisi a gun and a bullet to use to protect life, property, and secure the country. Okay? So what am I saying? That we should not cheat our children that police cannot shoot. Police can shoot. Only that the law inasema kwamba polisi wakishoot, the question that they will then be asked, they have a discretion to choose whether to choose or to shoot or not. That discretion is not on anyone. It is on the policeman who has a gun. But your discretion, the question then that will be asked is that, was it reasonable and justified? Was it reasonable and necessary?
All right.
Okay? Now, there are moments when it is reasonable and necessary. A policeman kama huyu polisi mama alikuwa anakuwa attacked by a mob. Kama angekuwa na gun, she would have been justified. And it would have been reasonable for her to use live ammunition in such a case. If a police station that has armory and have suspects kwa cell inakuwa attacked and raided by people who are throwing stones and breaking things and burning vehicles, police can use guns and When a gun is used, one of the most likely outcome is that mtu anaweza kufa. Okay? Ni two, police protocols then require the policeman to make decisions, and they are trained on how to make decisions. And when police misuse arms, kama ule mwenye ali misuse arms in shooting, was it Kariuki?
Kariuki, yes.
In the street, that one should go in for murder. But then there are instances when police are justified to use arms.
All right.
Yeah.
So Dalmas, sijui kama I'm getting this wrong. So basically what you're saying, Mr. Nyamori, is that it's justified to kill Kenyans, right?
That is your language. That's not what I'm saying.
That's what you're saying.
You know, I'm a trained lawyer, so we are trained. You cannot, you cannot, you cannot, you cannot turn what I'm saying.
No, okay, no,
What I'm saying is this.
Yes.
We should be able to tell Kenyans the truth.
Okay.
That police are allowed to use arms, to use force, including lethal force.
Okay.
That decision on how to use it, at what point to use it, and how to use it is not on somebody else. It is on that policeman who has a gun.
Okay.
Akona discretion. But that discretion is defined how he's supposed to use it by law. Na sheria inasema kwamba lazima kama anataka kutumia arms, I make sure kwanza kwamba it is reasonable and it is justified or necessary.
Okay.
Okay?
Okay.
So a policeman just taking a gun and showering at a crowd, that is not, it's not necessary.
That is wrong.
It is not reasonable.
Okay.
But a policeman under attack, a policeman trying to save property from being looted, destroyed, burned, a policeman trying to save life is justified to use arms.
So basically,
No,
And even in that use of arms, let me just finish. In that use of arms, there are sequences on how he should escalate the use of arms.
yes, Okay.
Okay? First, it should be probably to scare by shooting in the air.
So Murkomen was right.
Murkomen was right to the extent the police can use arms.
Okay.
Okay.
Okay?
Okay.
Yes.
So the question is, swali kabla tumlete, naona Nyakera na washawasho hapa. Swali Bwana Nyamori ni, so if it's in the law na ipo katika I want to believe JD ama whatever that is, katika mwongozo wa kikazi wa maafisa wa polisi kwamba kutatokea wakati ambapo itabidi ame make that decision ama afanye uamuzi wa kutumia a firearm, and to what extent the impact itakuwa, mbona rais awaambie? Mbona waziri awaambie? I mean, you're making it look like it's part of the job, the training, and so the police officers should be able to know. So rais anaingilia wapi? Waziri wa usalama hivi mbona anakuja kuambia?
Dalmas, saizi tuko Radio Maisha studio.
Yes.
Na tunaongea juu ya arms. Na mimi hapa nasema police can use arms. And I'm saying that when it becomes necessary and justified, then they should use it. But they should not misuse it. Nasema, kama mi naweza sema, mbona president asiseme?
So wewe ungekuwa ni afisa wa polisi katika maandamano ambayo tumekuwa tukishuhudia, unadhani ni wakati gani ambapo wewe ungekuwa ni afisa wa polisi unge make the decision ya kuweza kuua?
If it gets to a point yenye a goon is attacking another person and most likely going to kill that person, and there is no way I can stop them from killing that person, I will shoot.
To kill.
I will shoot. I will shoot, and you know, you stopped me when I was saying that there are levels of escalation. One should be to scare. Okay? If that is not possible, to disable.
Okay.
And then the other one Huh?
If that is not possible? If that is not possible?
If that is not possible, you know, one the bullet goes out.
Yeah.
One the bullet goes out, one of the most likely,
You cannot reverse it.
Yes.
Yeah.
One of the most likely outcomes is that that person will die.
Okay.
Okay? So we should teach our children that when a policeman shoots, whether he aims, he wanted to I mean, to disable you or not, There is likelihood unaweza kufa.
Okay. Tumlete Bwana Nyakera katika mazungumzo haya na Zuli, utanikumbusha tutarudi kwa story ya conduct ya police officers kwa sababu tumeona kuna mtoto wa miaka 12 anafyatuliwa risasi akiwa katika nyumba yao kabisa.
And Dalmas, tukisalia kwenye hiyo story, but I think Mr. Nyamori pia he ought to know ya kwamba tulipoenda maandamano, there are people who met their parents there. Kuna watu walienda, unapata mzazi wako ndo afisa wa polisi.
Yeah, and that is why that No.
So do you kill your son?
That is why I'm saying, you are trying to insinuate kwamba policemen go to maandamano to just kill and shoot. Okay? That is not the, I mean, these policemen are Kenyans. Okay?
Yeah.
These policemen are sons, they are husbands, they are fathers. Okay? They are mothers. Okay? Kuna ule Gen Z alikutana na mama yake. Okay? Yeah. So we should know that they are part of our community. It's only that they have a responsibility. And that responsibility is to protect property, to protect life, and to protect the stability of the country.
Okay. Bwana Nyamori, ikifikia mahali uone tumekufinya sana, sema tu wewe sio msemaji wa hii serikali.
No, what?
Kenya.
You see,
Bwana Nyakera.
Yeah, yes, Mr. Nyakera.
Last week nilienda kule KNH kwenda kutembelea wale wenye walikuwa wame kuwa shot ile maandamano ya 25th. And I can tell you I walked to about three of the wards. Na I found there's a gentleman mwenye has been had eight bullets. Yeah. I don't understand what kind of confrontation they had with the police for the police to shoot them eight times. Yeah.
Na hakuwa na grenade.
Ako na grenade. Alikuwa ameenda maandamano. I met one of my coordinators. Alikuwa pale nyumbani, alipatwa pale kwao nyumbani Dagoretti South, akiwa pale nje ya kwa gate ya one of the elders, huyu mama ya Dennis Waweru, wakama wanaongea, and a policeman got off gari yake, akamshoot mara nne kwa mkono. Actually vile nilimwacha alikuwa ametolewa bullets tatu, ya nne ilitolewa after. Yeah. Hivyo tu, na ni msichana, yeah. Hata si kijana ati alikuwa kule hivyo. So when we say that these policemen are Kenyans, hata sielewi which Kenyans, yeah. Nafikiria about the ile hiyo ya kusema ati kuprotect
This lady wa DCP, youth leader, Wanjiku, Ya Thiga, pamoja na yule bingwa mwingine Kawanjiru, wameshtakiwa kwa mashtaka ya ugaidi, bwana.
Wanjiku.
Terrorism.
Yes.
Yeah. Because terrorism Terrorism is the only No, unaona nywele yangu.
Are you terrorist? Nyakera.
The so
Sio ndo amechajiwa nao, Dalmas?
You see, because terrorism allows, and when it comes from the DPP, it allows the police to hold you for up to even 21 days without being released on account of they're actually going to investigate.
Very true.
Sasa ndio hiyo wanatafuta ile charge. That's why umeona Mukunji pia amewekewa terrorism na sahii amepatiwa bond ya 10 million. Yeah. So it is a politicization ya hii process yote.
Nyamori, in 30 seconds, wewe ni wakili, educate us a bit kuhusiana na haya.
Terrorism is a term in law. Okay? And the Terrorism Act Section 2 in a define terrorism as an act or a threat. And I want you to be keen because all these elements were there on 7th and on 25th. That involves violence against a person. Kuna watu waliumiwa. That causes damage to property. Quite a lot of property was damaged. That endangers the life other than that of the person committing the act. Okay? There's several lives were endangered. That creates serious risk to public health and safety. That was clear. And then that interferes or disrupts essential services, infrastructure, and electronic systems. And the act is done with the intention to, one, intimidate, coerce the public or a section of the public. What kina Nyakera have been doing is to try and scare people not to go to work. Na wanaambia watu ati kesho ni holiday because their terrorists will cause violence. Then undermine the authority And intimidate the government. If you undertake such acts to undermine the authority and intimidate the government, you are a terrorist.
Mr.
And then Promote,
Nyamori, you've not called them terrorists. You've just called them terrorists, right?
No. They are terrorists. To promote political, religious, and ideological causes. That is what DCP that Nyakera is involved in. Nyakera is not terrorist, but the group is involved in is engaging terrorism.
Tutarudi na swala hilo, naomba tuelekee mapumzikoni, tuna mambo mengi ya kuweza kuzungumzia.
Mr. Nyamori Atatueleza, do you think he's going to be the good governor of Nairobi County?
Not on DCP. Akirudi Kenya Kwanza, we might consider. Lakini DCP,
Hiyo ni term moja, term moja. Sisi kuingia term imeisha.
DCP na
DCP ni opposition. Si ingine DCP. Tuko opposition. Yeah, so opposition is one against hao wenye wako. So hawa tunatoa Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza, that is.
So and that's why we actually, our agenda is actually
They want you to be governor, but wanasema not on this.
No, I don't want to be governor under this administration or the things that they believe in.
If you want to be governor,
Because our biggest issue, as I told you, is we did a manifesto. Yeah.
If you want to be governor,
That manifesto hatujatekeleza hata kitu kimoja. Kwa hiyo manifesto. Sitaki hiyo. Mimi nikikuwa governor nataka kutekeleza manifesto yetu.
Nyakera, if you want to be governor, keep away from that group that is engaging in terrorism.
Tuelekee mapumzikoni. Asante kwa kusikiliza kipindi cha Kenyaleo kila siku ya Alhamisi baada ya taarifa zetu za saa 1 hadi mwendo wa saa 2:30. Naomba basi tupunge unyunyu kidogo. Kipindi cha Kenyaleo tunaye Bwana Nyamori ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi, Wakili, sijui naruhusiwa kusema pro government.
wakili pia.
Alafu tunaye hapa Irungu Nyakera ambaye ni DCP patron Nairobi na vilevile ni katibu wa zamani katika wizara mbalimbali.
Tuko naye pia.
Naitwa Dalmas Sakali.
Naitwa Solomon Zuli.
Bila shaka kipindi ni kipindi cha Kenyaleo. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, tuna takriban dakika 15 kuhitimisha kipindi hiki, na studioni tuna wageni ambao bila shaka tunazungumza nao kuhusiana na masuala mbalimbali, ila usisahau sie ni manahodha wako. Mimi naitwa Dalmas Sakali.
Naitwa Solomon Zuli. Ndani ya studio zetu tuko naye my good friend, of course, wakili Joshua Nyamori, governance and policy expert, na vilevile pia tuko naye Mr. Irungu Nyakera, DCP patron katika kaunti ya Nairobi, and of course he's eyeing for the governorship katika kaunti ya Nairobi come 2027.
Naomba tuzungumzie kwa dakika moja, alafu tutazungumza pia na wasikilizaji kwa dakika moja. Gentlemen, are we all agreeing kwamba kwa kiasi fulani mwenendo wa baadhi ya maafisa wa polisi umekuwa off? Are we agreeing? Na kama ndio, tunafaa kufanya nini? Swali hili naliuliza kwa sababu kumekuwepo mageuzi ama jaribio la kufanyia mageuzi idara ya polisi tangu 2003. Na labda ni jina tu ndo lilibadilishwa na slogan, lakini baadhi ya matukio ambayo tunayaona yanashtua kidogo. Are we agreeing on that? Ama Bwana Nyamori unasema kazi ya polisi dole, washikilie hapo hapo. Tuanze na Nyakera, wacha tuanze na Nyakera.
You know, our askari, as you say, there is, I will say they are Kenyans, they live amongst us. Na kabla wakuwe askari walikuwa Wakenya kama sisi. Na after wamemaliza kuwa askari watakuwa Wakenya kama sisi. So the key thing is what tunaita the tone at the top. Wale wenye wako juu yao wanawaambia nini? Yeah. The tone of the top, from the top at the top has to be very clear. Lazima ikuwe very clear from kwa president na kwa minister na kwa the other leadership ya pande ya president wenye wako kwa serikali, IG, kila mtu need to be very clear, aambie askari no extrajudicial killing, period. Wakishaambiwa hivyo, yoyote pale atajua it is a crime and it will not be defended and they cannot be defended. However, wakipatiwa mixed signals, mara wanaambiwa shoot mguu, mara wanaambiwa lima uue, mara wanaambiwa nini, good job venye mliua watu. Yeah, we have 100 plus people who've died over the last 2 weeks. Yeah. So by the time kama minister unakuja unawaambia mmefanya kazi poa, why will they stop killing? Yeah. So beyond anything else, ile tunaita political will ni the tone at the top. Yeah. And that is what lazima ichange. Pande ya mahakama, yeah.
Mahakama nayo has to be very firm on hii maneno ya police brutality na extrajudicial killings. The same for IPOA. Such that if mtu yoyote ana kama ule mwenye alipelekwa leo alijipata ako peke yake, ya kwa ile kesi ya Boniface. I hope polisi wengine wanaangalia na wanaona that hiyo act yenye trigger happy pale wameshoot mtu, akishikwa na IPOA ama the courts akiwa on the wrong side, atafungwa na atakuwa peke yake. That needs to be very clear, but most important, the tone at the top.
Needs to change.
Bwana Nyamori?
Na hapo hapo Mr. My good friend Mr. Nyamori wakili, Saba Saba has been there for a very long time. Things change this time round. Is it a cause for alarm?
Yeah, because definitely there are people who decided to use Saba Saba to instigate insurrection. You know, insurrection is the process of trying to topple a sitting government through mobilizing the people and making it look like a people's war, while it is not a people's war. It is actually a planned, premeditated plot to overthrow the system. That is what is happening in country today.
By kina Irungu Nyakera, right?
By kina Irungu Nyakera's group. Like I told you, Irungu Nyakera is my friend, but he's keeping bad company. Company of terrorists. But my point is this. Police reforms is something that we have spoken about in this country for a very long time. The shida yenye tumekuwa nao Kenya is kwamba we inherited a police force, not service, from the colonial government. When it was established during the colonial days, it was established to be a force for control, for suppression, for subjugation. Now, successive governments over the years, Kenyatta government, Moi government, Kibaki government, Uhuru Kenyatta government, did not make efforts to reform it. Okay? And I always give the example. There's a time I was an activist as a young person. So tulienda kuprotest kwa PPO Kisumu. But Madam Kaindi, who later became the DIG. We were complaining about these raids in neighborhoods. There was something called the Black Maria. I don't know whether you guys remember it.
Yes.
Yeah, and I was asking her, why do you guys have to carry raids now? You arrest every young man in the streets and then keep them in cells over the weekend. Akaniambia, Nyamori, what you are telling me is the right thing to do. We should change that. But myself and all my OCSS were taught at Kiganjo that every Friday lazima tufanye raid, so Friday and Saturday. So you first need to go and change the curriculum. What I'm trying to say is that what we require in police reform is so deep and require a lot of investment. If we change the training, we equip the police, we change the culture completely, and so on. So we need to do a lot of work in that, so as also to reduce discretion. Okay? But as we do that, let us not make the attempt to destroy the police service.
Okay.
Yeah.
Sijui kama umekuwa makini Kaka Zuli kwamba wakati Bwana Nyamori alikuwa anataja regimes, hajataja serikali ya sasa. Sasa sijui the last tuzungumze na msikilizaji 0719012700 0719012700. Talk to us, una swali, una maoni, una hisia. Studioni tuna magwiji wawili hapa ambao tunazungumzia masuala mbalimbali. Talk to us katika laini ya simu. Hello, Radio Maisha hapa.
Yeah, Maisha.
Yes, karibu.
Unaongea na Karibu kutoka Kisumu.
Aha, endelea.
Viongozi wetu mbona hakuna dini hao wanatuongoza?
Ati mbona
Matamshi yao ndio yanayochochea wananchi.
Ati mbona viongozi wana nini?
Matamshi yao wakati wanaongeanga, anaongea kama kuchochea wananchi.
Okay, asante. Sema wananchi wanapozungumza kidogo kuna uchochezi. Okay. Hello.
Hello Dalmas na Zuli.
Yes.
Ongea na Mluya Bungoma nikiwa hapa Katani sio Kimau. Niki tunataka kuomba
Kidogo tumempoteza, sijajua labda ni Hello, Radio Maisha hapa.
Hello.
Mimi ni Moses.
Yes, endelea.
Huyo jamaa mwenye anaongea hapo anatetea serikali.
Ehe. Si makosa, si makosa kutetea serikali.
Unaona ikifika 2027
Mbona unaichukulia kana kwamba ni makosa kutetea serikali jamani?
Hao ni vibaraka ya serikali.
Tena.
And by the way, Zuli, mbona siku hizi we are not accommodative of divergent views? Kwamba siku hizi kama huendi barabara fulani unachukuliwa kana kwamba umerogwa, umelaaniwa.
Uko kimakosa tu.
Uko kimakosa. Tuna
Semaje Mr. Nyakera?
Nasema iko ile is tolerable kwa sababu unaweza kuelewa, but iko ile imezidi beyond. Tunasema ai, this one mtu normal hawezi kufanya maneno kama haya. That's why wamesema hivyo.
So you're just calling them
So you're saying
Yes.
Unasema kina Mr. Wakili Nyamori they abnormal, eh?
Eh.
He's calling you abnormal.
Are you aware you're sitting next to him, by the way?
Nimeipenda hiyo, Dalmas. Ati a terrorist is calling you abnormal.
If their normalcy is terrorism, then I'm abnormal.
Acha tupokee simu nyingine, zungumza nasi hapa Radio Maisha. Hello, Joel.
Yes.
Uko maeneo gani?
Habari ya leo bwana.
Salama sana.
Hata sisi tuko salama hapa Kericho. Kile Nyamori anaongea ni ukweli kabisa. Kabisa. Serikali iko sawa na wale vijana ambao ni kuu. Sasa wewe Solomon Zulu unafanyaje sasa? Watu wamekuja hapo Standard wamenyang'anya kila kitu, wanataka kuchoma, unataka ufanyie nini?
Unaua.
Mtu apigwe risasi angushwe chini.
Ala. Hapana.
Of course, kwa sababu mtu amekunyang'anya kila kitu tena amechoma hapo kitu umeinvest kwa miaka mingi sana ndio upate. Mtu anakuja anakunyang'anya.
Lakini tunaona visa vya maafisa wa polisi.
Unataka ufanyie nini?
Kuna mtoto ameuliwa miaka 12 akiwa anaona TV nyumbani kwao. Sasa yule alikuwa ametishia usalama wa afisa wa polisi.
Haya, watu wa kama huyo Haya, kama huyo Nyakera naye huwezi sikia hata akitetea wale watu walipo walivunjiwa mali. Unasikia? Hawezi tetea tu ile polisi mama mwenye alimkosa chini akapigwa akaumizwa sana. Huwezi sikia Nyakera akiongea hivyo.
Okay.
You know? Alafu Gachagua anatoroka nje nje, anaenda huko ng'ambo badala ya baada ya kurefu nchi. Eh?
Okay. Nyakera, you are on the spot hapo.
Na nataka kuwa governor wa Nairobi.
Hello. Hello Radio Maisha.
Na Nairobi ilikuwa yote.
Maisha.
Yes, karibu, karibu. Acha tuzungumze na wewe. Karibu sana.
In fact,
Halo, sasa Rais amedramatize siasa ya Kenya for some time now.
Yes.
Na ameanza kudramatize maisha ya Wakenya. Wakati kula Biblia alisema mambo ni matatu. Either utii serikali, uende mbinguni ama upotee. Na akatuambia hii kisu alipewa si ya kukata mboga. Mr. President, sasa umeanza drama tena, unasema watu wapigwe risasi. Unataka kutumaliza. Bwana Rais, please wacha kudramatize maisha ya Wakenya. You have dramatized politics za Kenya for long. Elewa sasa, sisi hatutaki kudramatize maisha ya Wakenya. Come to senses na ujue wewe ndiye rais na uache vituko na vitendawili na kila kitu. Asante sana. Bwana Rais, take care of us. Thank you.
Asante. Naona rais sasa anaanza kuitwa mtu wa vitendawili bwana. Kaka Zulu, utapitia kidogo Facebook?
Kwenye Facebook hapa naona watu wengi sana wanasema tunawategea, salimia sana hapo Mr. Nyamori, salimia Mr. Nyakera. Anaitwa Esi kutoka Nairobi, mwambie Mr. Nyakera niongeleshe vizuri, I have a vote in Nairobi County. Yako ni wapi by the way? Delmas.
Kura yangu. Kura ya elections.
Kura ya election.
Hapa Nairobi.
Ni ya Nairobi.
Hapa Nairobi.
Mr. Last Guy anasema jamani, tuko mbele pamoja na wategea hapo, salimia sana wageni wetu. It's a very interesting conversation. Asante sana pia kijana Arsenali anasema nawategea, tuko mbele pamoja, thank you so much. Pia Mili Milka anasema jamani, nawategea, salimia sana Dalmas, salimia wageni ndani ya studio. Wako wengi.
Lakini wewe uache majaribu bwana. Unaniulizaje kura yangu ni ya wapi? Na Nyakera yuko hapa.
Tungeihamisha.
Na tulianza kipindi akisema kwamba atatoa mafuta ya ndege. Sasa
Ya kutoka nini alafu ndo kuja Nairobi tena.
Bwana. Tumalize hii story kwa sababu naona tuna dakika moja kuhitimisha. What is the way forward?
Kama taifa, kwa sababu mwisho wa siku hili ni taifa letu, tutalaumiana, tutalaumu polisi, tutarushiana cheche, tutasema magaidi, I mean terrorism, si terrorism, vibarakala si vibarakala, lakini mwisho wa siku hili ni taifa letu na hatuna taifa jingine kwetu sisi. What do we do going forward?
Unajua Kenya ni kama duka. Mwenye duka akiondoka ya, ama akiondolewa, hata wenye wamemwondoa pia wanakosa vitu zenye alikuwa anauziwa na mwenye duka. So kama venye unasema, lazima tuichunge. Ni nchi yetu na mwenye tumepatia responsibility ya kututunzia.
Lakini wakati huo mnasema Ruto must go. Do you always remember that?
We say that.
Ama ile unakumbuka saa hizi?
Hata saa hii bado after this nitasema hivyo bado. No, hata jioni after this.
Kwamba mwenye duka aondoke lakini Ruto must go.
No, yes, mwenye duka. Yeah, yeye ndio tumepatia kazi ya kutuchungia duka. But yeye si mwenye duka. Mwenye duka ni Wakenya, wananchi.
Mwananchi.
Sisi hakuna mwenye anasema ati tunataka kuondoa Ruto. Ya, mwenye anaweza kuondoa Ruto ni Raila pekee. Kuenda kumimpeach huko hivyo. Sisi wengine tunasema miaka yake 5 ikiisha aondoke. Yeah. So na tunamwambia the only way for that to change is if he delivers. You see, saa hii there is absolutely nothing tunaweza kusema kuona inafanyika. So if the president changes, tuanze kuona maneno inafanyika, then that's a different conversation. But so far when 3 years are gone, we have 2 years na tunajua mwaka ya mwisho ni siasa tu. So sasa hata yeye inakaa maybe ameanza kupanic, but I think for us tunasema hii nchi ni yetu. Tunaongeleshwa about dialogue. Si hatutaki dialogue. Yeah. Sababu dialogue tumeongea mara nyingi sana. Bunge is where dialogue is supposed to be. But bunge iko kwa mfuko ya serikali. So sisi ni kuomba serikali, yeah, just to restore the faith Kenyans have with the administration. Waangalie what the promises they made to Kenyans na waache kuwa Wakenya. That's it.
You are in US, by the way. What are you doing in US?
UK.
Yes, UK.
Niko kule Oxford University. Ndio namalizia my masters huko, yeah.
Ndio namalizia. Ah, nice, nice.
Yeah. Kumalizia.
And your party leader is also going to UK, right? He's going to US.
Yeye ako US, yeye anaenda US. Mikutano mingi, even na serikali ya UK, US kule. Iko maswali nyingi sana zenye ile maneno ya ICC inaongelewa sana na nini, so pia huko hivyo ataenda kupatiana story ya vile kunaendelea huko. Na pia sisi tutakuwa tunamtumia WhatsApp.
Mr. Nyamori, you are being taken to ICC.
In fact, we take them to ICC. The kind of terrorism that is going on here, if we can't deal with them, but we have sufficient laws in Kenya, we are able to deal with them. But what I want to tell Kenyans is that Kenya belongs to all of us. It doesn't belong to any other person. And the government is trying all they can to restore the economy that was destroyed by the previous government. And umeona the shilling has been strengthened, agriculture imekuwa strengthened. Ukiona hii budget, there's quite a bit of money that is going into infrastructure, what will create jobs. But if we allow these terrorists to continue terrorizing us and stopping us from doing business, our children going to school, we will have no country. So we should reject the terrorists and join hands with the Kenyans under the leadership of President William Ruto, so that we deal with the issue of poverty, we create employment, but the terrorists, we warn them that what they did on Sabasaba and on 25th will not be tolerated anymore. Thank you.
Okay.
Amesema atatuua. Hakuna kuandamana, amesema kama watu wanaandamana anawaua. Sivyo ndio ametuambia. Asante Nyamori.
Is that it will not be tolerated. You will not attack police stations again.
Gentlemen, mnaonaje tukiendelea na hii conversation baada ya kusign out? Msikilizaji, asante sana walivyomaliza.
By the way. It's been a good panel.
Yeah, it is. Shukran msikilizaji, imekuwa fahari yetu kubwa kuwa nawe kutoka mwanzo hadi sasa. Asanteni sana mabingwa, asante Bwana Nyakera, shukran vile vile Bwana Nyamori, asanteni sana kwa kuwa katika kipindi cha Kenyaleo hii leo. Mimi naitwa Dalmas Sakali, la ziada sina kaka.
Nasema pia la ziada sina. All the best on your masters, Mr. Nyakera, and of course in the governorship of Nairobi County, though Mr. Nyamori says ya kwamba wakili Nyamori nasema kwamba you need to look for another party.
DCP mpaka mwisho.
Kuja Kenya Kwanza, kuja UDA.
He was there before.
Yeah, but he was misled by terrorists.